Mungu huwa anampenda kila mtu, haijalishi unatenda dhambi hautendi dhambi, lakini Mungu anampenda kila mtu. Ndiyo maana kuthibitisha Mungu anakupenda, hata ile kuwa kwako hai ni kwa neema ya Mungu na upendeleo wa ajabu. Lakini unavyotenda dhambi haina maana Mungu anakubaliana na dhambi unazozitenda, ila Mungu anakuvumilia kwa sababu anajua kuna mbegu ameipanda ndani mwako, anataka itimie, kwa sababu anajua kwamba mtu wewe akikuondoa duniani mapema, hata kama unatenda dhambi, yeye pia anapata hasara, kwa sababu kuna mbegu ameipanda ndani mwako anataka itimie. Kuna kusudi ambayo ameliweka ndani mwako anataka litimie. Ndio maana anakuvumilia ili upate kutubu. Lakini kama hautosikia masahihisho, Mungu atatuma adhabu ya maangamizi. Ataona mtu huyu hatambui thamani yangu, hatambui kwamba anaishi kwa ajili anitumikie, anaishi kwa ajili ya niabudu. Kwa hiyo kila mtu anaishi kwa kusudi la Mungu, lakini mpango wa Mungu ni mtu wote sisi tupate kumrudia yeye. Ndio maana anasema kwamba Mungu hataki mtu yote apotee, anataka kila mtu aifikie toba. Kwamba ni pale ambapo utakapoamua wewe mwenyewe kwamba kama maisha ya kidunia umeshaendea sana, lakini sasa unamhitaji Mungu, ndipo ukishamgeukia unapata ile baraka ya kimungu ndani mwako. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukisoma Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa watu wengi wanataka nguvu za Mungu, lakini Mungu hawamuhitaji, kwa sababu anajua ukimtaka Mungu atakwambia acha hichi, acha uzinzi, acha zinaa, acha matusi, acha dhambi, acha pombe, acha hivi. Kwa vile vitu watu wanamtaka Mungu, lakini wanataka na mambo ya kidunia. Kwa hiyo wanaona kwamba Mungu simtaki, lakini nataka uponyaji. Kwa mtu anaenda kwenye huduma ya maombezi, anategemea maombezi ili arudi apate kupona, arudi kwenye dhambi kama kawaida. Ndio maana watu wengi wanashindwa kupata matokeo. Kuto kupata kwetu matokeo haina maana Mungu hatendi, ila kuto kupata kwetu matokeo ni kwa sababu mtazamo wetu na nia yetu na pamoja na imani yetu haipo katika kumtumikia Mungu, ila ipo katika kupata matokeo ya nguvu za Mungu. Watu wa Mungu, ili uweze kupata matokeo kwenye kila hatua ni lazima umgeukie Mungu kikamilifu. Ndio maana anasema pale katika ile Ayubu 22:21 kwamba mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujilia. Kwa hiyo kumbe, ili mema aweze kukujilia, ni hatua ya kwanza ni lazima umjue Mungu. Na tunamjuaje Mungu? Tunamjua Mungu kwa njia ya matendo, wala si kwa njia ya maneno. Unaweza ukawa unazungumza mimi nampenda Mungu, namjua Mungu, lakini matendo yako yakawa yamegoma. Watu wengi wanampenda Mungu kwa njia ya maneno, lakini matendo yao yanamkataa Mungu. Sasa ni jukumu letu sisi kama watu wa Mungu, ni lazima tugeuke kikamilifu. Kama tunahitaji baraka za Mungu, ni lazima tumgeukie Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kukupa baraka zake kabla hujamjua yeye, kwa sababu ukishamjua Mungu utakuwa na amani moyoni mwako. Lakini baraka pia zipo za shetani. Ndio maana akasema mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndipo atakapokujalia mema. Kwa kumbe kuna mema ya shetani ambapo unaweza ukaenda kwa shetani ukamtoa mtoto wako ukapata utajiri, ukamtoa.